Naitwa Maua Ali, ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mwanza. Tuko katika maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya Nyamhongolo jijini Mwanza. Maalum kabisa kuelimisha wananchi kuhusu madhara ya rushwa. Kama mnavyofahamu, moja kati ya jukumu la TAKUKURU ni kuzuia vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wananchi kueleza madhara ya rushwa, lakini nini wajibu wao kama wananchi kuhakikisha kwamba wanashiriki kuzuia vitendo vya rushwa kwa kutoa taarifa, lakini kwa kutoa elimu kwa wananchi ambao hawajaipata elimu hii. Kama mnavyofahamu, kauli mbiu ya mwaka huu ya maonesho haya Nane Nane ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu. Tukumbuke serikali yetu ama nchi yetu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo neno hili ama kauli mbiu hii ya chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu liwe na msingi wake, kwa maana kwamba tuepuke vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi, tuchague viongozi bora na sio bora viongozi. Ili tukihitaji maendeleo endelevu tuhakikishe kwamba tunachagua viongozi pasipokuwa na rushwa ili tuweze kupata maendeleo.
Naitwa Dorini Ntongani, ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Ilemela. Leo tuko katika viwanja vya Nane Nane, tuko na banda letu kama mnavyoliona. Tunawakaribisha wadau wote wa mapambano dhidi ya rushwa wafike katika banda letu kwa ajili ya kupata elimu itakayotusaidia sisi kama Watanzania kuishi katika kizazi ambacho hakifanyi vitendo vya rushwa. Kama tunavyotambua, rushwa ni adui wa haki. Hivyo tukiwa na jamii ambayo imekumbatia vitendo vya rushwa, kuna haki nyingi ambazo hatutazipata. Hivyo ninawakaribisha sana, karibuni mpate elimu, mkayajue majukumu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, mkaone namna ambavyo tunafanya shughuli zetu, lakini pia mkapate elimu ya kuhusiana na madhara ya rushwa wakati wa uchaguzi, tukizingatia katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuwapata viongozi wa taifa letu. Tunatamani kupata viongozi bora na si bora viongozi, na viongozi bora ni wale viongozi walio waadilifu, na kiongozi mwadilifu hawezi kukumbatia vitendo vya rushwa.
Mimi naitwa Geoffrey Kamgisha, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera. Nimekuja hapa Mwanza nikaona nitembelee mabanda ya Nane Nane. Kwa hiyo nafurahi kufika hapa kwa sababu nimepata elimu itakayonisaidia mimi na watu wengine, sana sana kuhusu masuala ya TAKUKURU. Kwa hiyo kwa kifupi, tumefurahi kwamba tumejifunza jinsi TAKUKURU inavyofanya kazi kuwasaidia watu wanaokuwa na changamoto mbalimbali zinazohitaji msaada wa kisheria.
Kwa majina naitwa Mama Jeremia, Mama Subieki Jeremia, ni mkazi wa Nyakato, maeneo ya National. Rushwa inakosesha haki, haki ya mtu haipatikani. Unapokuwa umetoa rushwa huwezi kupata haki yako inavyostahili. Lakini pia sasa hivi tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Tukiruhusu rushwa hatuwezi kupata viongozi ambao watatuletea maendeleo kwenye taifa letu. Kwa hiyo wananchi wote tutambue hilo, kuweza kuchagua viongozi bora ambao watatuletea maendeleo kwenye taifa letu.
Mimi kwa jina naitwa Blandi Lufunga, ni mkazi wa Mwanza hapa. Kuna mambo ambayo yanahitajika yafanyike, hususani uwezeshwaji wa TAKUKURU. Ni taasisi ambayo kwamba kwa kazi ambayo inafanyika kuna vitu ambavyo vinahitajika sana kuwezeshwa TAKUKURU ili ifanye kazi kwa upana mkubwa zaidi. Unaona, kwa mfano kama tukio kama hii leo. Leo umefika hapa TAKUKURU, TAKUKURU imefika hapa kwa bajeti. Kwa hiyo kufika hapa ni gharama. Kwa hiyo gharama hiyo iongezwe basi. TAKUKURU wapewe fungu kubwa ili waweze kufika kabisa kule, hata chini ya jamii kule, hasa serikali za mitaa. Serikali za mitaa leo kuna afisa wa TAKUKURU, lakini ili afisa apatikane kabla ya kupewa elimu kuwa afisa wa TAKUKURU, wazazi wameshughulika kwa sehemu yao kumtengeneza kuwa kijana bora hadi mpaka kuwa kiongozi bora katika taasisi. Kwa hiyo huku katika jamii chini kabisa kunahitaji vitu kwamba taasisi mamlaka zifike kule chini vikatengeneza sasa kuanzia ngazi ya chini, ili mtu atambue kwamba TAKUKURU ni nini, lakini rushwa ni nini katika jamii, katika maisha ya jamii kwa ujumla.